Wakati unakwenda matiti, muda unazidi kuyoyoma. Wajuzi wa lugha adhimu ya Kiswahili wanazungumza hivyo. Saa 6 za mchana wakati huu unazungumza nawe kuelekea saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki, pale ambapo mchezo nambari 233 hapa katika dimba la CCM Sokoine Mkwakwani mkoani Mbeya litakapokwenda kumshuhudia bingwa mpya wa ligi ya kandanda Tanzania bara, makamu bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na mwana fainali wa Azam Sports Federation Cup. Nazungumzia machampioni wa muda wote wa kandanda la nchi hii Young Africans atakapokwenda kushuka dimbani dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons katika mchezo wa kuhitimisha mzunguko wa 30 wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Nje ya uwanja wakati huu bado tunasubiri mbilinge mbilinge hizo za ligi ya kandanda Tanzania bara. Karibu tuzungumze na mashabiki wa Young Africans. Yuko hapa Kigelegele wa Yanga, tuambie namna ambavyo amejiandaa kwenda kushuhudia mchezo huo. Hii staili ya kuchomekea ya nani? Unaitwa wapi? Maana yeye anavaga Asukile ujue.
Atajua mwenyewe. Sasa leo ndo nimeshamkabia kwa juu, atakoma.
Benjamin Asukile.
Yaani leo ndo nimeshamkabia kwa juu.
Ushamkabia kwa juu.
Yaani hatuachi kitu.
Yaani tayari ushamuingilia kwenye njia.
Staili zao zote. So nendaga hivi.
Bwana kuku kishingo.
Kama nini hiyo?
Kuku kishingo.
Kama nini?
Sasa nasema leo tunawakabia kwa juu. Staili zao zote tunazimaliza. Siku ile tulimaliza ile asili yale Bernard Morrison ile.
Tuliwajibu
Sasa huyu leo naye tumeshamkabia kwa juu, ni hapa tu.
Benjamin Asukile huyo.
shingo hicho.
Mshamaliza shughuli yake yeye na mwenzake Alfadhili na wengine.
Kwa hiyo yote kwa yote mimi nikwambie kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tangu mechi ya kwanza kabisa hapa dhidi ya Mbeya City tulikuwepo hapa na ndugu yangu Mtutu Mtutwe. Mbeya ni wakarimu, Mbeya ni wa staarabu, Mbeya kuna kuku, Mbeya kuna matunda, Mbeya kuna vyakula, Mbeya kuna ubwabwa, Mbeya kuna mchele.
Kabisa. Kabisa. Na wapishi wapo. Na wapishi wapo.
Kwa yani pishi afu na wapishi pia wapo wa kulipika pishi.
Vitu vipo.
Yes, kwa hiyo nawashukuru sana na nawashukuru sana matawi yetu ya Young Africans ambao mengine yameendelea kuongezeka katika mkoa huu wa Mbeya. Ilikuwa ni siku tumeenda kufungua tawi huko Chunya huko, nadhani Ayoma tulikuwa sambamba.
Chunya kule.
Tukafungua pale wanaita Matundas.
Matundas.
Matundas na kiliwaka kweli.
Kilikuwa cha moto balaa.
Yaani uzuri mimi nilitangulia kabla ya kina viongozi wetu kina Kamwe kuja, walipokuja wakuta nyomi kama lote, unajiuliza hapa ni Matundasi au tupo Kariakoo?
Shughuli yake. Nenda vitu vizuri. Balaa.
Balaa lilikuwa la kumwagika hivi. Kwa hiyo mambo kama
Kigele, tuambie namna ambavyo umejiandaa leo kumshuhudia Mwali akipokelewa na kaka Beka Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto.
yes, kwanza mimi niseme NBC tunawashukuru pia kwa kuboresha, maana lile lililopita lile lilikuwa zito, lilikuwa zito sana.
Zito wewe ulijaribu?
We mimi nilibeba siku ile nikashindwa kulinya, nikaisha nikana hema. Ikabidi Bakari Nondo Mwamnyeto help me. Akataa. Akawa just help me, I have is a nguvu kidogo, lilikuwa zito. Kwa wakasema NBC inatakiwa turekebishe, ambalo na Kigelegele ataweza kulinyanyua, na Dennis Nkane ataweza kulinyanyua, Kibwana Shomari naye ataweza kulinyanyua. Sisi ya Dar es Salaam Young Africans basi wameliboresha, wameweka ubora, na kuna wale wa pembeni wanakuwa wanaponda ponda, tuwaulize wao. Haya, wao ambao wanataka bora ambao walishawahi kubuni hata siku moja kwamba wakabuni kombe lao sasa liwe la aje, ni la kwetu, tumelichukua sisi, iwe vipi, ni ndio hivyo.
Yaani hata iweje
Yani sisi ndio mabingwa, na hata tukienda huko Ulaya sijui wapi kwenye mashindano lazima sisi tutasimama nafasi ya machampioni. Kama ni kina Madrid huko sijui ndio wamebeba, kama kina Barcelona wamebeba huko Hispania, Tanzania kabeba Yanga, sijui England kabeba Man City, Tanzania kabeba Yanga, sijui wapi wapi huko kina, itabakia kuwa hivyo.
itabakia kuwa hivyo. Yaani hata kama ingekuwa ubingwa ni kijiko.
Kwa we pwete ya pwete, hata kama ingekuwa ni karanga au ganda la karanga, lakini sisi tunachoangalia si ndio championi. We umia umia msimu mzima, we mafanikio yako kuifunga Yanga tu, umia sasa. Kwa hiyo cha msingi sisi tunashukuru sana NBC kuboresha muonekano wa kombe letu. Maana yale makombe huwa tunatengenezewa sisi Young Africans, wengine huwa tunawafikiria sisi kwa ajili ya Young Africans, alafu wale wengine tunawafikiria sisi sasa kwamba Yanga ndio atafikiria nani mwingine achukue.
Hivi yaani wanatengeneza kwa ajili yenu. Alafu hao wengine akiwa wanalitaka wamesema wameliona na wanalitaka.
Ndio sisi, ndio sisi.
Wao pia wameliona, wanasema wanalitaka.
Sisi ndio maana nikakwambiaje, wanaotengeneza yale makombe, of course, wanaotengeneza yale makombe wanakuwa kwa hapa Tanzania anatengenezwa nani?
Wewe hujaona post alopost Ahmed Ally? Kombe jipya tumeliona na tunalitaka.
Young Africans.
Yeye ndo anatengeneza.
And the Young Africans it think we who can mpa na yeye. Kwa hiyo ndo tunakuwa tunafikiria sasa na sisi tutampa nani, na ndio maana ukifuatia katika ligi zote tangu ianzishwe hapa, sisi ndo tunakuwaga wa kwanza kuyazindua makombe, ndio wengine wanafuata. Sasa sio kwamba wanafuata tu wanachukua kwa sababu hatuna uwezo, ni sisi Young Africans ndio tunakuwa sasa tunasema na huyu naye achukue. Hey, hasa kama mtu alitaka kushuka daraja bado mimi nikambeba, lakini huo moyo tunao sisi Young Africans tu. Bas!
Nyie peke yenu.
Wewe just imagine unacheza na mtu anashuka daraja unampiga eti mtu mmoja anafunga goli 5. Alafu mimi naye kanichanganya huyu.
Ubora Saido anajua.
Anajua lakini sasa kaka 5 goals
Anajua.
Tano.
per one match, 5 at this here at the NBC Premier League.
Kwani aliwezaje kufunga hizo nyingine 10? Aliwezaje kufunga hizo nyingine huko nyuma?
First of, yani tangu inaanza ligi leo hii unafufukia mwisho, ulikuwa wapi kuisaidia timu yako kubeba kombe? Yeah. Kwa hiyo hii ni janja janja kumfanya Predator Fiston Kalala Mayele, yani tajisi tu unyonge unyonge.
Mayele. Kama kuna kaugumu hivi Mayele anaweza asichukue.
Sasa nawaambiaje leo wewe yani Mayele anabeba kiatu, wametaka kama walikuwa wanataka pa kuponea hapa hakuna.
Si mnapita mwisho mwisho hivyo.
Kama walikuwa wanafikiri kuna sehemu watajipoza hapa wajipozi. Leo Mayele anatupia goli 8 peke yake.
Mbona umeangalia pembeni?
Ish. Vipi bwana?
Yaani ule ni msisitizo kusisitiza.
Kwa kumbe ina maana unataka kukataa. Kwa hiyo kama yeye kaweza kufunga goli 5 sisi tunashindwaje?
Sikatai. Amshindwi.
Fiston Kalala Mayele Predator goli 8.
Kwenye magoli 8, kwenye magoli 8 ya Mayele ushindi utakuwa ngapi sasa kwa Yanga?
Watajua wao, yani hata kama tutatoka 7-8 lakini goli 8 zote anafunga Fiston Mayele.
Yaani hata iwe 8 kwa 7.
Hata kama ni 9-10 goli 10 zote za Fiston Mayele. Wewe umetaka ndivyo, hujataka ndivyo. Yeye kawezaje? Wewe ulikuwa wapi eti mwanzo wa ligi hutupia hayo magoli? Leo mwisho wa siku eti watu wameangalia, wamekaa basi wanaangalia pa kujipoza poza, sasa tujipoze na nini? Sasa hapa inabidi huyu mwenye goli 10.
Na mwaka jana pia wana vita nzuri na viatu Simba, wana vita nzuri sana na viatu vya dhahabu.
Sasa sio vita kaka.
Mwaka jana si walikuwa na vita na
Mwaka jana ukienda kumzungumzia George Mpole with Fiston Kalala Mayele. George Mpole yani ilikuwa inaangaliwa tu mradi tu mpira uingie wavuni cha.
lakini Mayele
Haijalishi kama ni offside au ni kafungaje, wanaita kati. Fiston Mayele anafunga magoli, anaambiwa mara offside, mara sijui nini nini. Yani akatafuta visababu sababu tu. Kwani nyinyi bodi mna nini na Fiston Mayele? Hebu kwani basi na huruma.
Sikaje bwana, bodi ya ligi.
It's not fair.
Magoli anafunga Saido, Mayele hajazuiwa kufunga.
The predator. No problem. Listen me careful. I want to tell you, I'm telling you one something at my heart, at my brain.
I'm listening you. Okay.
Fiston Kalala Mayele tangu aje hapa katika ligi ya Tanzania, basi jamani, juhudi zake zinaonyesha mtu anapambana kweli kwa juhudi, uwezo, anatupia magoli, sio mara ya penati sijui ni
Kiingereza hiki.
Kama akina Saido.
nini. Saido mpaka ana magoli ya penati sijui matatu sijui mangapi. Fiston Mayele ana magoli mangapi ya penati?
Penalty pia alikuwa anakosa Fiston Mayele.
Ndio maana sisi tumefunga goli, tunahesabu goli zenyewe za kwenye move.
Hapo ya kuungaunga mara
Kwa hiyo mimi niwaambieje jamani, mpeni tu jamani heshima yake basi. I feel in NBC at the league at Tanzania. Mimi sio munkali kaka.
Punguza munkari, punguza. Uache, bakisha nguvu za baadaye.
Mimi yani huyu kafungwaje goli 5? Kafungaje kaka, usinichanganye. Huyu kafungaje goli 5?
Pole sana, pole sana.
Yeye kafungaje goli 5?
Pole, pole sana, pole sana, pole sana.
Goli 5 zinakujaje?
Pole sana, pole sana.
Kwa huyu
Neno la mwisho.
Prison ninawaambiaje? Game ya leo sisi tumekuja kwenye mtoko na tumekuja kuhakikisha Fiston Mayele anabeba kiatu, na hata nyinyi Fiston, nyinyi kina Prison, hebu hata na nyinyi no, kwani nyinyi hamna roho ya Mungu? Hebu angalieni hadi kabisa, mnaona kabisa mtu anaonewa noa. Kwa nini?
Bwana poa mwanangu kigelegele, safari njema.
Yote kwa yote baba, mwenye nacho ongezewa, usiye nacho hata kidogo ulicho nacho utanyang'anywa. Kwa hiyo wao wale waendelee kufurahia tu mafanikio ya kuifunga Yanga msimu huu, lakini leo tunakabidhiwa mwali wetu, tunarudi naye, kuna paredi airport kesho Dar es Salaam pale Mwalimu Nyerere.
kiatu tunaenda kuchukua kesho saa 3.
Mimi watanikuta Tanga.
Kutoka hapa na Tanga?
Ish, nirudi nyumbani kufanya nini kaka?
Safari njema ndugu yangu. Safari njema ndugu yangu. Hebu tuende Tanga.
Yanga yetu pila pasi kama Barcelona mnaijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Tawambeni makapi kapi, Yanga ndoto twakishua. Mama, na undo mwaka wa kisasi, Yanga yetu kuinyanyua. Tumuombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira zetu tambe na mabasi. Tumuombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira zetu tambe na mabasi. Wenzetu pila makolo, washindia vipolo, Yanga yetu haina kasoro, yani mambo sherehe, twazidi tangaza logo, Yanga yetu mbele, watu subiri kidogo, tupige kelele.
Kazi nzuri bwana.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha enjoy. I love you Yanga, nyanga nyanga, umia sasa umia.
Asante.